Bado tukisalia kwenye masuala ya chama cha ODM, wakati huo huo wanachama wa ODM tawi la Kakamega na wajumbe wamejitokeza na kuwarai wafuasi wa chama hicho kutokuwa na hofu, wakihoji kuwa chama hicho kingali imara chini ya uongozi wa sasa, wakiapa kuimarisha chama. Wakizungumza mjini Kakamega kwenye afisi ya chama hicho wakiongozwa na Rogers Wahisi, wamesema kuwa msukosuko unaoendelea hautaathiri umaarufu wa chama hicho, kwani Sifuna angali mwanachama, wakiwataka wanachama kutogura chama hicho kwani wataendelea kuimarisha chama hicho mashinani. Haya yanajiri wakati ama huku mkutano mkuu wa chama hicho ukitarajiwa mwezi Machi.
ODM ni chama kubwa. Na ODM hii sio mara ya kwanza tunaona ODM vitu zenye iko nazo. Kwani tulikuwa wakati fulani tuliona Ababu Namwamba walisema ODM imekufa. ODM ilikufa kweli? Namba 2 tukakuja tukakuwa na Musalia Mudavadi wakasema sasa imeenda. Ilikufa kweli? Leo hii hawajatoa Edwin Sifuna kutoka kwa chama. Wakikuwa uongozi hii hata wanaweza kubali kukaa chini hata mwingine akuongoze. So kwa muda ambao tunaenda kukaa kuanzia leo jana tarehe 11 mpaka tarehe 27 March, kuna yale ambayo National Executive Council imeyapitisha. Sisi hatujui ni makosa gani wamesema Sifuna yuko nayo. Tutayajua siku hiyo kwa sababu sisi ni wenyeji. Hiyo ni yako. Sisi kama members wa chama, siku yenye tunaenda Nairobi kwa NDC, that is the time watatusomea makosa yake na waseme tulikuwa na makosa 1, makosa 2, makosa 3. Either tutakubaliana nayo ama tutakataa. Tukiona ni mbaya, sisi tunatoka hapa, sisi ni Waluhya, Edwin Sifuna ni Mluhya, tutakataa. Lakini jambo ambalo nataka kusisitiza ni kwamba also chama cha ODM kiko na sheria, kiko na constitution. Situfuate constitution tafadhali, na tufuate sheria ya chama.